Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John na leo kuna kitu nataka nikufundishe. Leo nataka nikufundishe juu ya mitazamo sahihi ya kujenga ili upate ufahamu chanya juu ya imani, juu ya mafanikio ya kimungu, juu ya namna ya kuboresha maisha yako na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Nataka nikwambie hivi kwamba unayemwabudu Mungu, amini kwamba uko sehemu sahihi, uko kwa mahali sahihi, lakini utafanikiwa kirahisi. Sasa leo nataka nikufundishe mambo makuu manne ya kuzingatia kama unataka ukue kiroho, kama unataka upate utajiri mkubwa wa kimungu, na kama unataka upige hatua magonjwa, mikosi, mabaya yote ya kukimbie, lakini wewe mema yaanze kukimbilia. Kitu cha kwanza kabisa, lazima uamue kwa ufasaha unataka nini kwenye maisha yako. Unataka kumtumikia Mungu au unataka unabipu? Ukishaamua unachotaka, basi hapo ina maana utaweza kufanikisha, kwa sababu hakuna mtu yeyote anayeweza kufanikiwa kwa kwenda njia mbili wakati mmoja. Ndio maana fisi kwa sababu ya uroho wake alivyotaka kwenda kwa njia mbili alipasuka msamba. Na wewe mwenyewe sasa amua kwa ufasaha, unataka upate utajiri wa kimungu au unataka kwenda kwa shetani? Unataka baada ya kuondoka hapa duniani uwe ni mwana wa Mungu au uwe ni mwana wa shetani? Maisha yako yote fanya maamuzi sahihi mapema kabisa. Na mimi kwa ushauri wangu, chagua njia ambayo ni ya neema, njia ya kumtumikia Mungu. Amua kumtumikia Mungu na kumtanguliza Mungu. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufanya, amini inawezekana na unastahili kufanikiwa kiimani, kifedha, kimahusiano, kimaisha, kiafya. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba chochote kile amini kinawezekana. Kuna watu wengi walitaka wafanikiwe, lakini kwa sababu walishindwa kuwa na imani kwamba Mungu anaweza, wakapotea. Walishindwa kufanya vitu ambavyo Mungu amewaelekeza. Unataka ufanikiwe, lakini unashindwa. Labda unataka ubarikiwe, lakini unaendekeza tabia fulani. Unataka ufanikiwe, unashindwa kujituma. Unataka umjue Mungu, alafu hata kusoma maandiko unashindwa. Kwa hiyo anza kuamini kwamba inawezekana, alafu unaweza kustahili pia kupata mafanikio. Ukishatengeneza ile mindset, ukishajiwekea ule msimamo wa ndani, sauti ya ndani, kitu cha ndani kinakwambia yes, unaweza. Nakupa uhakika hapo ni mwanzo pia sahihi wa kufanya jambo na kufanikiwa hapa duniani. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe makini kila siku unafanya jambo kuelekea malengo yako kwenye maisha, makusudi yako kwenye maisha, kitu fulani unachokihitaji kwenye maisha. Let's say unataka nini? Unataka umtumikie Mungu? Unataka ufanikiwe kwenye nini? Unataka uwe na afya njema? Unataka umshinde shetani? Unataka uwe ni mtu ambaye kila wakati umebarikiwa, una kibali kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye biashara. Unataka nini? Sasa kile unachokitaka amua kila siku unagusia. Let's say unataka umjue Mungu zaidi, kila siku hakikisha at least unasoma hata andiko moja, unasoma hata kifungo kimoja. Unataka ufanikiwe kipesa, hakikisha at least kila siku una save. Kila siku at least unaanzisha kitu au unaiga tabia fulani za mafanikio. Unataka uwe na afya njema, kuna vitu lazima uanze kuviiga, kuna tabia lazima uanze kuziweka kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne na cha mwisho, lazima uwe tayari. Yaani fungua moyo wako na uwe tayari kuiga baadhi ya tabia, baadhi ya nidhamu ambazo zitakusaidia ulipe gharama stahiki. Utoe sadaka stahiki ili upate mafanikio. Kuna watu wanataka wamjue Mungu sana, lakini yeye ndo anapenda starehe, hataki kuomba, hataki kukesha, hataki muda mwingine kufunga, hataki muda mwingine kusali. Sasa maisha yoyote yawe ni ya kiroho, ya kidunia, yanahitaji nidhamu. Yawe ni yoyote ya kiroho, ya kidunia, yanahitaji nidhamu. Usipokuwa na nidhamu, usipolipa gharama stahiki kupata yale matokeo, hautopata. Vijana wengi au watu wengi kwa sasa wanataka mafanikio ya haraka. Let's say sawa na kuombea kafanikiwe, lakini bila kujikita kwenye kufanya jambo itakuwa ni ngumu. Labda umesema pokea gari, pokea biashara, pokea kustawi, lakini usipoingia ukafanya, kwa sababu Mungu anabariki kapu lako la kukandia.
Anabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo hakuletei tu kitu, ila kupitia kufanya kitu anakibariki. Ndio maana Mungu anakuambia utabarikiwa ukiwa mashambani, utabarikiwa ukiwa mjini. Anajua ukiwa mjini utafanya biashara, ukiwa shambani utakuwa mkulima. Atakubariki uingiapo na utokapo. Anajua utaingia uingii mikono mitupu, utokapo utatoka mikono mitupu. Kwa leo ukibadili mindset ya kiimani, ukaanza kutengeneza ile practical mindset kwenye kila imani na kila kitu unachokifanya, hakika hapa duniani kufanikiwa kiroho, kimwili, kiafya, kimafanikio, kimalengo, kimahusiano ni rahisi sana. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Kwa ushauri, kwa maono, kwa ndoto, chochote kile unachokihitaji hapa duniani, usisahau kunitafuta. Hakika Mungu yuko upande wako na hakika atakupigania wewe. Jenga imani na amini tu kwamba utafanikiwa na hakika utafanikiwa. Asante sana. Be a shining star in Jesus name. Amen.